Katika kuelekea uhuru wako wa kifedha, kuna aina mbalimbali za vipato ambazo unaweza ukazitumia katika ile njia yako ya kutengeneza vipato vingi, au tunasema multiple sources of income au streams of income. Kama ambavyo umekuwa ukifuatilia video hizi mbalimbali ambazo nikifundisha kwamba kadiri unavyokwenda juu ndivyo ambavyo unatakiwa kutengeneza vyanzo mbalimbali vya kipato chako. Sasa ziko aina 7 za vyanzo vya vipato au aina ya vipato ambavyo unaweza ukavitengeneza kuelekea katika uhuru wako wa kifedha. Ukishavifahamu hivi itakusaidia kutengeneza ule mpango wako wa kifedha kwamba naanza na kipato gani, lakini baadaye nitaongeza kipato gani na kipato gani ili kuweza kufikia lengo la kifedha ambalo nalitaka. Aina ya kwanza kabisa tunaita earned au active income. Hiki ni kipato ambacho unakipata kwa kutrade muda na nguvu zako. Kwa kama umeajiriwa kwa mfano, au hata kama yule mcheza mpira anayelipwa kwa kucheza mpira, bondia anayepigana kwa kupiga kwa kutumia muda wake na nguvu zake, yule pale anachopata kinaitwa earned au active income. Msanii anapoperform akalipwa kwa sababu ya muda aliotumia, tunaita nini? Active au earned income. Unapoenda kufundisha kutrain, ile pia ni earned au nini? Active income. Sasa huu ni sehemu nzuri ya kuanzia, na tunasema mara nyingi watu wengi lazima kwenye kipato chao watakuwa wameanzia hapa, lakini sio sehemu sahihi ya kukaa, kwa sababu earned au active income manake inahitaji muda na inahitaji nguvu. Kwa kadiri umri wako unavyokwenda, muda na nguvu zako zinapungua. Kwa hiyo nguvu zako zikipungua, uwezo wako wa kutumia muda mrefu kwenye kufanya unachokifanya unapotea. Maanake usipokuwa makini, hiki kiwango cha fedha kitakuwa kinaendelea kushuka chini. Kwa hiyo lazima ubadilishe aina hii ya kipato, ukipeleke sehemu zingine zikafanye kazi. Kwa mfano, ndio mtu anapata, mchezaji wa mpira au bondia amepigana, akipata pesa nyingi, anaenda anaanzisha biashara. Kwa hapo sasa unaweza ukaingia kwenye kitu kinaitwa profit income. Profit income ni kipato unachokipata kwa kuuza kitu, kwa kununua na kwa kuuza. Kwa mara nyingi tunasema unafanya trading. Kwamba unanunua kwa gharama fulani, unauza kwa bei ya juu. Ile tofauti ya pale ndio inaitwa nini? Profit. Na mara nyingi tunashauri fanya biashara ambazo aidha una ujuzi nazo tayari, au pengine umetengeneza network vizuri, au pengine kuna mtu unafanya umepartner naye ambaye ana ujuzi katika hiyo biashara. Sasa ukishaweza kutengeneza profit income, maana yake unajiondoa, hata kama utakuwa unaendelea kufanya earned income au active income, lakini hii profit income maana yake itakuwa inaendelea kuzalisha hata bila kulazimika wewe kuwepo pale au kutumia muda na nguvu zako pia. Lakini cha tatu, unaweza ukaangalia kutengeneza kitu kinaitwa interest income. Interest income ni pesa ambayo unaipata kwa kuazimisha pesa kwa watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukafanya loaning, ukafanya loans, ukakopesha watu. Ukopesha watu unapokurudisha kama benki inavyofanya. Unarudisha na interest. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukapata kiwango kingine cha kipesa kwa kutumia interest income. Wapo wanaofanya informal, lakini wako pia wanaofanya formal kwa kufungua kabisa labda microfinance, anafungua anakopesha watu anamlipa. Na hiyo yote ni kuhakikisha kwamba unapunguza earned na active income kadiri umri wako unavyozidi ili utengeneze pesa kwa njia nyingine zaidi. Lakini ya nne, unaweza ukatumia kitu kinaitwa dividend, ukapata dividend income. Dividend income ni ile ambayo unaipata kwa gawio. Umewekeza sehemu, alafu hiyo sehemu anatengeneza faida, ile faida ikipatikana unapata gawio fulani lililotokana na uwekezaji wa fedha yako. Ambapo hapa mara nyingi tunakutana na vitu kama hisa, uwekezaji wa hisa, ukinunua hisa kwenye makampuni ya hisa yaliyosajiliwa kwenye masoko mbalimbali ya hisa, kama hapa Tanzania tuna soko la DSE, Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kampuni likipata faida, mara nyingine wa bodi ya wakurugenzi inaamua kwamba ile faida itagawanywa kwa wanahisa. Kwa pale unapata kitu kinaitwa dividend. Au siku hizi kuna mifuko ya pamoja, kwa mfano mutual funds, wanafanya hicho kitu, unaweza ukawa unapata gawio fulani, au wakati mwingine hata hivi vikundi, kwa mfano kama SACCOS nimeona wanafanyaga wengine hata vikoba, kwamba mwisho wa mwaka wanaangalia faida waliyopata kwa kukopeshana wale wanachama, ile faida iliyopatikana inagawanywa, lakini inagawanywa kulingana na kiwango cha hisa ambacho mtu unacho au kiwango cha uwekezaji uliofanya. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine unaweza ukatengeneza pia pesa yako. Cha kingine ni rental income. Rental income ni pesa unayoipata kwa kukodisha kitu fulani. Kwa unaamua kuwekeza kwenye ukodishaji. Mara nyingi ambayo imezoeleka ni ya nyumba. Kwa mtu anaweza akaweka rental income ya nyumba, akaweka rental income ya ofisi, maana hapa tunazungumzia majengo, au akaweka rental income ya maduka, akajenga maduka, frame za maduka akazipangisha. Lakini rental income inaweza ikapatikana kwenye maeneo mengine. Kwa mfano ukaamua kukodisha magari ya kukodisha, ukaamua kukodisha vifaa, kwa mfano wewe labda una vyombo vya muziki unavikodisha, watu wanalipa, wanakulipa. Una mashine mbalimbali, mfano labda mashine za kufyatulia matofali au za kokoto au za kufyekea kwa mfano. Kwa hiyo unaweza ukaamua Kukodisha kitu fulani. Angalia mahitaji yanayokuzunguka, then unatumia mashine na fulani kuweza kuikodisha. Unaweza kukodisha vifaa kama vile vya kurekodia, kama ni kamera, kama ni taa, kama nini, unaweza kuamua. Hiyo yote unapata nini? Rental income. Kwa hiyo unaweza kuangalia ile pesa unayopata kwenye active au earned income, unaweza ukaileta pia hapo kwenye rental income kulingana na mazingira yako. Na ya sita, unatumia kitu kinaitwa capital gain income. Sasa capital gain income unaipata kwa ongezeko la thamani. Yaani umenunua hapa kitu, unakitunza mpaka kitakapoongezeka thamani ndio unakuja kukiuza. Kwa mara nyingi inahitaji muda kidogo wa kusubiria. Na mara nyingi lazima uwe mtaalamu wa kufuatilia kujua kwamba nikinunua kitu gani kinaweza kaongezeka. Hapa ndio unapata vitu kama ardhi. Unaweza ukanunua ardhi. Ukanunua ardhi, ukasubiria muda ukifika, inakuja inaongezeka thamani, unakuja unaiuza baadaye. Hata kwenye hisa pia unaweza ukafanya hivyo. Kwa badala ya kusubiria gawio kwenye dividend, unaamua kununua, ikiongezeka bei unakuja unaiuza, unapata capital gain yako. Kwa hiyo inategemea ni kitu gani, lakini kikubwa unaangalia kitu gani ambacho nikinunua leo, kesho kitaongezeka thamani na nitaweza kukiuza kwa thamani kubwa zaidi. Na ya mwisho kabisa ya saba tunaita ni royalty income. Sasa royalty income ni watu wanakulipa kwa sababu ya akili yako au kwa sababu ya ubunifu wako. Kwa hiyo haya ni mapato ambayo unayapata endelevu kwa kufanya kazi yako mara moja, hasa baada ya kutumia akili au ubunifu wako. Kwa mfano labda tuangalie mwanamuziki. Anapotunga muziki wake akaweka YouTube au akaweka kwenye digital platforms, watu wakawa wanazinunua kutoka Spotify, kutoka wapi. Hii tunaita royalty income. Ni pesa ambayo ataendelea kuingiza kwa sababu watu wanataka kutumia ubunifu wake. Mwandishi wa vitabu ameandika vitabu, ataendelea kuviuza siku zote za maisha yake, kama vitaendelea kuhitajika ataendelea kuviuza na watu wataendelea kumlipa. Kwa hiyo watu wenye ubunifu labda wa kanuni fulani ya uzalishaji wa bidhaa fulani au wa dawa fulani, unakuta ananunua, anauza ile formula, kwa hiyo ataendelea kulipwa miaka yote as long as kile kitu kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo ndio tunaita royalty income. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwenye kutafuta uhuru wako wa kifedha, angalia katika hizi ni zipi unataka kuzitumia. Ushauri ni kwamba kama nilivyosema, mara nyingi wengi tunaanzia hapa. Kwa hiyo ndio maana ile formula ya lazima uwe na kusave. Ukishapata hii end active income una save kisehemu. Kile kisehemu unaweza ukachagua uanze wapi kulingana na mazingira yako. Kwa unaweza ukaanza sehemu moja, ukiona nalipa labda kwenye business upata profit income, unaendelea unaenda kutafuta sehemu nyingine. Lakini kadiri unavyokuwa na nyingi sources nyingi, ndivyo inavyokuwa rahisi kwako wewe kufanikiwa katika fedha au kufanikiwa kiuchumi zaidi. Sijajua wewe katika hatua ulioko sasa hivi ni maeneo gani katika haya saba niliyoeleza ambayo unafikiri unatakiwa uwekee mkazo. Angalau ukiniambia maeneo matatu ambayo unafikiri haya unaweza ukaanza nayo kuanzia sasa hivi na ujipe muda miaka mitatu mitano kuyakuza ili yaweze kufika mbali zaidi. Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitakuwa tayari kukushauri zaidi. See you at the top.